Ili uwe wa kwanza kujua kila kitu kinachoendelea katika manispaa ya Morogoro, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Wananchi wa Lukobe ni wananchi wachapakazi, wanajiletea maendeleo. Kwanza wamejenga nyumba nyingi nzuri zinapendeza. Lakini kila mtu ukiuliza anasema mimi nachimba kisima, mimi natumia boza, naleta maji, tunauziwa maji hapa. Mji wetu manispaa nadhani ni miongoni mwa manispaa ambazo hatukuchangamka sana. Mimi lazima niwe mwazi. Haiwezekani, yani kote ni mgao wa maji, kote, hata kwako pale na Morara, kote mgao wa maji. Kote, wala sio kwa mkuu wa mkoa wala sio kwa mkuu wa wilaya. Hakuna maji. Yani manispaa tena ndio tunazalisha maji sisi mkoa wa Morogoro. Yanakwenda kuwalisha wenzetu wana zaidi ya 90% 100%. Sisi hapa hatuna maji. Maji hawa, upatikanaji wa maji hapa wanaosambaza mjini hapa ni 40%. Yakitokea matatizo ya mabadiliko ya tabia nchi kama hivi, yanashuka mpaka 20%. Juzi nilikutana na mwenye kiwanda, ananiambia anataka kufunga kiwanda na nimeajiri watu 2000 kwa sababu ya maji, sipati maji. Sasa tujipange vizuri. Hatuwezi kuwa na jiji kubwa kama hili, senta kubwa kama hii ya Morogoro yenye historia. Baba wa Taifa aligombea hapa, hayati Baba wa Taifa alikuwa mbunge wetu. Halafu manispaa yetu hata maji haina. Hatukutimiza wajibu wetu sisi viongozi kuwatetea wananchi wetu kipindi cha nyuma. Mimi lazima niwe mwazi. Hatukuwa na lugha moja ya mambo gani tunayapigania. Madam sisi mjini tulikuwa tunapata maji labda uhakika ya mserereko, sasa sisi kwenye mserereko hayapo kwa sababu watu kule wameziba, wanafanya shughuli za kilimo. Na sisi viongozi tumegeuka walalamikaji kama wananchi. Sasa mkuu wa mkoa anaamka hamna maji, unaanza tena kumpigia mtu wa MORUWASA. MORUWASA sina maji. Sasa samahani mkuu, ngoja nikuletee boza. Haya, mkuu wa mkoa analetewa boza. Mwananchi wa kawaida ataletwa nini? Hatukujipanga vizuri. Tuimbe wimbo mmoja sisi viongozi, tuitoe hii aibu ya manispaa yetu. Hii ni aibu. Hii ni aibu. Haiwezekani. Maji yanatiririka, sisi tunakaa na maji 20% manispaa. Sasa utajenga lini barabara za lami kama maji tumenyewe na mnahangaika? Hata Lukobe hapa nashindwa hata niseme nini. Yaani katikati ya mji pale hawana maji. Katikati ya mji tangu enzi na enzi barabara ilikuwa inapita pale ya Dar es Salaam kwenda Iringa. Sasa watu wa Lukobe wanawaahidi nini maji? Sisi tunakuwa tunapiga maneno tu ya kuwadanganya. Mimi sijui uongo. Kwa kweli mimi siwezi uongo. Siwezi kusema hapa mtaletewa maji, wananchi mchakato unaendelea, alafu nikija hapa niseme nini? Lazima umpuuzi kabisa mkuu wa mkoa huyu. Iko shida kubwa ya maji. Nataka niwaambie ukweli, kuna shida kubwa ya maji. Sasa ila maji mtuachie tuhangaike nayo. Sasa mimi sio muumini wa kuahidi vitu vidogo vidogo. Mtaalamu wangu wa maji nilikuwa namuuliza hapa. Ananiambia mkuu, sasa hivi tunatoa bomba moja kubwa kabisa tunapeleka maji si mlima gani huko? Wamejenga tenki moja huko. Kwa hiyo tenki hilo tukimaliza sasa, yani hata budget ya kuleta maji Lukobe haipo, yani wamalize kwanza kuyapeleka kule. Na maji mwenyewe ndio yanagombaniwa katikati ya mji. Si ndio kusema uongo? Yaani yale yale maji hayatoshelezi mjini katikati. Sasa wanajenga tenki lingine kule juu ili wao wanajaza. Likijaa sasa watafute hela zingine waanze kutandika mabomba kuje huku kwa ajili ya kuwasambazia wananchi. Sasa Yesu hapo, si Yesu Kristo atakuwa amesharudi? Ndio maana mimi nimeshindwa kuahidi chochote kwenye maji. Ninachotaka kuambia tu ni kwamba tuna shida ya maji kwenye manispaa yetu, lazima jambo hili tuhangaike nalo. Tunafahamu serikali ya Mama Samia inafanya jambo kubwa la kutuletea fedha.
Euro si milioni 70, karibia bilioni 100 na kitu. Labda hizo ndo naweza kuzizungumzia. Na zenyewe nitazizungumza nitakapoona mkandarasi ameanza kuchimba mitaro. Lakini upembuzi yakinifu sasa anapandisha huku, mzungu anaenda kule juu anaangalia, anarudi chini, hamna kitu, maji hajaanza hapo. Tutadanganyana. Tunataka maji, wananchi wanataka maji. Wananchi wanahitaji upembuzi yakinifu. Miaka miwili, miaka mitatu, upembuzi yakinifu. Kuja mzungu hapa anaweza kuangalia kama kuna maji kule au tawekaje tenki hapa, anaangalia. Anaondoka miezi mitatu anakaa. Natangaza tu tuna mradi wa maji, wananchi subirini, tuna mradi wa maji. Haya, Mstahiki Meya ananiambia hapa toka 2016. Kwa hiyo ahadi, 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 yaani unaahidi. Mimi ni mkuu wa mkoa wa tatu tangu 2006. Maana mkuu wa mkoa wa kwanza aliahidi hivyo hivyo, wa pili akaahidi maji tunaleta, kuna fedha nyingi za Ufaransa. Sasa mimi mkuu wa mkoa siingie kwenye mtego wa kuahidi. Nikiwaona wanachimba misingi nitakuja kuahidi hapo wananchi wa Rukoko.